Hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, ya kujifunika,
pamoja na adabu nzuri
pamoja na adabu nzuri, tena moyo wa kiasi.
na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele
Si kama hiyo wanasuka nywele. Kuna kusuka na kuna kusonga. Kusonga ni kuchukua ile nywele yako original unaweka line. Kusuka ni kuchukua nywele ya maiti unakuja kuweka juu ya nywele yako, ama kamba, ama nywele ya farasi.
za maiti ama kamba. Lakini tunaweza
Endelea sasa.
inasema, wala si kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri ucha wa Mungu.
Ehe. Endelea. Endelea. Ehe. Unaona sasa, hiyo ndio mafundisho. Ya pili, wanawake hawaruhusiwi kanisani kuhubiri. Hapo wote kila siku Jumamosi, Jumapili, wanawake ndio wanaongoza ibada. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:34. 14:34.
Wakorintho wa kwanza 14:34
Na dini ya Ukristo umechafuka kwa sababu ya wanawake kuongoza ibada. Ukimpa mwanamke ndo anaongoza ibada, hati anaongoza wanaume, hapo ndo start of corruption. For your information, saa hii wanataka kuleta Bible, wanasema Mungu sio hii, ni she. Ndo mtakuja, kitakuja kiumale katika Ukristo, wanasema Mungu ni mwanamke. Si mliopatia wanawake fursa, mtakiona. Soma hiyo kwanza.
Inasema
Ehe. Ati nini?
wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Siku hizi wanyamaze ndo wanahubiri. Endelea.
maana
Maana hao wanawake
hawana ruhusa kunena,
huko kanisani hawafai kuhubiri wala kunena tena, wanafaa tu watii.
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Endelea.
Nasema nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Ehe. Wakitaka hao wanawake kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe
waulize waume zao wenyewe mwao.
nyumbani mwao,
Hii wanawake wanaenda kuuliza wanaume maajinabi huku wakikatiana, wanafikiri inafanya mchezo huko.
maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Hebu Boni, ngoja hii mafundisho, subiri, hii mafundisho inakaaje?
Hata nimefurahia sana, nimefurahia sana kwa sababu huyu ni Paulo na unasema sikiza venye Mungu anasema.
Unafurahia sana.
Nimefurahia sana.
Sawa sawa.
Leo Biblia imekuwa maneno ya Mungu.
Nasema hivi, Paulo ni mtu, nisikize kidogo.
Nimefurahia sana.
Paulo ni mtu, saa zingine anaweza akanena maneno inayolingana na Torati, maneno ya Mungu.
Aha.
Hakusema hii maneno ni yangu, akanukuu Taurati akasema kama inenavyo Taurati, sio yake, hii maneno ni ya Mungu.
Oh. Ndio.
Paulo amenukuu kutoka kitabu gani?
Kwa Taurati.
Lakini Paulo mwenyewe ni Ibilisi, anaweza sema hata uongo. 3:7 Warumi, mpe huyo. Bwana kudanganya. Soma Warumi 3:7.
Hebu ngoja.
Mpe, sio ngoja. Peana kwanza, ilikuwa sawa.
Ngoja.
Peana kwanza. Paulo saa zingine ananukuu Taurati, maneno ya Mungu, na saa zingine anaweka uongo yake. Soma hiyo 3:7 Warumi.
Warumi 3:7 nasema, lakini
Inasemaje? Lakini sasa mimi Paulo,
ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake,
ikiwa kweli ya Mungu imedhihirisha utukufu wake, ati nini?
kwa sababu ya uongo wangu.
Ya nini? Mtu mwongo. So akinena ile maneno ya Taurati na ikaendana na Taurati, tunasema swadakta. Hata mwenda wazimu akisema kweli tunapinga? Hatupingi. Lakini mwenda wazimu akisema Mungu ni mmoja, tutakataa? Hatukatai. Lakini padri akikuja akisema Mungu ni tatu, tutakubali? Hatuwezi. So Paulo ni mtu wa aina hiyo, saa zingine anakoroga na kuchanganya. Sasa hii maneno sitoki hapo ya kusema wanawake hawana ruhusa kunena kanisani, wakitaka kujifunza wajifunze kwa waume zao huko nyumbani. Ni ya kweli, ni ya uongo? Ni wewe jibu swali.
Umesema Paulo anaingiwa ni maneno.
Sijauliza Paulo, nimeuliza ile maneno aliyonukuu ya Taurati ya kufundisha kuwa wanawake hawana ruhusa kunena kanisani, wakitaka kujifunza waulize waume zao nyumbani mwao, kwa maana ni aibu mwanamke kunena.
Aha. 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 Aha.
Sawa eh?
Ndio.
Ni ya kweli, ni ya uongo?
Amenukuu kwa Torati.
Sijauliza amenukuu wapi.
Wewe umethibitisha na mimi niko sawa.
Nauliza hiyo maneno, nasema hivi, hiyo maneno ni ya kweli ni ya uongo?
Amenukuu kwa Torati.
Sijauliza amenukuu wapi. Nauliza hii maneno ya kufundishwa wanawake hawana ruhusa kunena kanisani, unakubaliana nayo unakataa?
Wala kuchanganyikana na wanaume.
Wala kuchanganyikana na wanaume, unakubali unakataa?
Lakini ukienda Maka wanaume na wanawake wanachanganyikana.
Nasema hivi,
Na hapo ni mahali patakatifu.
nasema hivi, hebu ngoja kidogo.
Ukienda Maka yenyewe wanaume na wanawake wanachanganyikana.
Boni, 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 nasema hivi Boni, ngoja kidogo Boni, huko kanisani wanawake si wanahubiri, si wana mpaka makanisa yao, na Biblia imesema wanawake wanyamaze katika nini?
Na Maka ni mahali patakatifu. Ndio. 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 Kanisa.
Hawana ruhusa kunena wapi?
Si kwa kanisa maandiko imesema.
Wakitaka kujua mambo waulize waume zao wenyewe wapi?
Nyumbani.
Sasa tufuate kanisa vile wanavyofanya wanawake kuhubiri au tufuate Biblia?
Na ndio maana sikiza, na ndio maana mtume alisema, sikiza, sisikize.
Sijauliza mtume, nauliza Biblia. Angalia huyu. Aya, nakusikiza.
Tena kuna kitu kingine umesema Paulo, mashetani anachanganya mambo ya nini?
Sijasema mashetani, nimesema hivi, Paulo mjumbe wa Ibilisi saa zingine anasema uongo, lakini saa zingine ananukuu vitabu vya Mungu.
Mjumbe wa Ibilisi. Lakini ndio.
Akinukuu vitabu vya Mungu, akisema Mungu ni mmoja, hatukatai.
Ndio.
Akisema Yesu ni Mungu, tunasema Paulo wewe ni muongo.
Ndio, ndio.
Sawa eh? Umenipata vizuri eh? Kwa sababu yeye mwenyewe amesema ukweli ya Mungu ikidhihiri. Umenipata vizuri eh?
Ndio nakupata.
Kwa sababu mimi nasema nini?
Lakini ukisoma, sikiza, ukisoma
Lakini sasa Boni, uliza swali, acha maneno mingi. Swali yako ni gani?
Mwenyezi Mungu Allah amewafanyia kila nabii maadui mashetani na maadui majini. So haina shida.
Haina shida eh?
Allah.
Haya sawa. Swali yako ya leo
Swali lilikuwa 33 53.
mpe akusomee 3353. Kitabu gani kwanza? Hata semi. Oh, msomee Qur'ani. Si useme Suratul Ahzab. Unashindwa kusema tu Suratul Ahzab. Leo mvua mawe inyeshe. Sura ya 33 aya 53. Ya ayuha inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Anataka hiyo aya msomee tu,
Anataka sio, anataka 53 maanwa.
sio 56.
No, inasema enyi mlioamini, msiingie nyumba za nabii ila mpewe ruhusa
Ehe, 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 ehe,
kwenda kula, sio kuongojea kiviwe.
ehe, ehe,
Lakini mtakapoitwa basi ingieni, na mkiisha kula tawanyikeni, wala msiweke mazungumzo.
ehe, ehe, eh,
Hakika hayo yanamuudhi nabii, naye anakustahini.
ehe. Haya, sawa. Swali yako ashapata, mpe huyu.
Nimalize.
Ana njaa, amezoea kula mkate kwa Yesu.
Nasema,
Ehe,
lakini Mwenyezi Mungu hastai kwa jambo la haki.
ehe,
Na mnapowauliza wakeze haja waliouliza nyumbani za mapazia nyuma, samani kidogo, na mnapowauliza wakeze haja waulizeni nyuma ya mapazia.
eh, ehe, nyuma ya pazia. Ehe, ehe, endelea.
Hivyo ndivyo safi zaidi kwa nyoyo zenu na nyoyo zao, wala haikufadhilieni kumuudhi mtume na Mwenyezi Mungu, wala kuwaoa wake zake baada yake kabisa.
Ehe, kabisa. Ehe, naam, ehe,
Hakika jambo hilo ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
naam. Mpe swali yako.
Tumeona haya. Mimi yani nilisoma hii haya.
Ehe,
Na nikaona mnaambiwa msiingie nyumbani mwa mtume.
ehe,
Yani msingojee kiive.
naam,
Na mkishakula mtawanyike.
eh, naam,
Hii ni wahai.
ehe,
Hii ni wahai ndio nauliza.
naam. Ni wahi, si Mungu ndo amesema?
Mungu ndio amesema.
Wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka kuingia bila hodi?
Mimi hii imenistua sana.
Ngoja kidogo, subiri hivi. Imesema hivi, pigeni hodi mkienda, kwa sababu mtume alikuwa anakaribisha maskini kwake, lakini imefika mahala watu hata wapigi hodi, nyumba ya wenyewe wanaingia.
Ndio, ndio.
Labda mtume yuko mambo zake, wao wanaingia tu bila kupiga hodi. Sasa tunafundishwa kitu inaitwa adabu.
Kwa sababu katika Uislamu kuna kitu inaitwa tarbia. Umenipata vizuri?
Ndio.
Tarbia na adabu ni kuwa ukienda kwa nyumba ya mtu mpige hodi ya kwanza, ya pili, ya tatu, isipojibiwa uondoke. Kwa nini? Unamtaarifu ile yuko ndani ajue wewe ni mgeni umefika, ajitayarishe kukufungulia. Lakini sio unaingia nyumba ya mtu bila adabu. Mfano wewe umekuja kwangu, ungeingia bila hodi?
Hii ni ya Mtume.
Utaingia bila hodi? Nasema ya mtume weka kando, ndio tunajifundisha kwa mtume.
Ndio.
Wewe umekuja kwangu nyumbani, niko na mke wangu na watoto wangu, utaingia, utapiga hodi ama utaingia bila hodi?
Ndio. Ndio. Nitabisha.
Utabisha.
Ndio.
Kumbe umejifundisha kwa nani?
Nimejifundisha kwa nani?
Kwa Qur'ani. Kwa sababu Qur'ani ndio imesema mbishe, mpige hodi ndio muingie, kama chakula iko mule, sawa eh? Lakini nyinyi hampigi hodi. Kwa kuwa hampigi hodi, sikiza Yesu anasemaje, 6:24 Yohana. Sikiza Yesu anasemaje. Hampigi hodi, mlikuwa na tabia kama ya hawa, kazi ni kuingia nyumba ya watu na hawaingii kitu nyingine, kwenda kutafuta kula tu. Hata wajakaribishwa. Soma hiyo. Sasa Qur'ani inafundisha tarbia.
6:24.
Ukienda nyumba ya mtu, huyu ni mtume, ameona haya kutuzuia, lakini Mwenyezi Mungu ametufundisha akasema, mkienda kwa nyumba ya mtume bisheni kwanza, akiona sawa atawafungulia mwingie, mkule na muondoke, msikuwe na maswali. Kuna watu wengine wakienda nyumba za watu wanaanza kuangalia kwanza TV, taa, wanaangalia kochi, wakitoka wanaanza kusengenya, ile taa yake imekaa vibaya. Unaingia nyumba ya watu kuchunguza, kisha unaenda kusengenyana tena kule nje. Wewe kilichokuleta fanya utoke, usidadisi nyumba za watu. Kwanza wewe bwana, ninavyokuangalia wewe, kwangu sikukaribishi. Ukitoka utakuja kutangaza huku kote. Soma hiyo 6:24 Yohana.
6:24 Yohana inasema,
Sikiza Yesu anawaambia nini Wakristo?
basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu, Yohana 6:24
Ehe. Kitabu gani unasoma? Enda 26.
26 inasema, Yesu akawajibu akasema,
Ehe. Yesu akawajibu hawa Wakristo akasema,
amin amin nawaambieni,
amin amin nawaambia nyinyi Wakristo,
nyinyi mnanifuata
nyinyi Wakristo mnanifuata
si kwa sababu mliona ishara,
si kwa sababu mliona ishara, hapana. Endelee.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Mpe. Kisha mwalimu, hebu nini Joseph tulia. Kisha mwalimu usome tu polepole. Mpe arudie, soma tena. Mwacheni kumsumbua mwalimu. Bwana, sikiliza hiyo andiko. Nyinyi ambayo mnamfuata Yesu, Yesu anasemaje?
Yesu akajibu akasema, amin amin nawaambieni, nyinyi mnanifuata si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Naam. Ehe. Mkafanyaje? Mpe. Kumbe nyinyi hamfuati Yesu kwa sababu ya ishara. Mlikula nini mkafanyaje?
Kata tukashiba.
Ndio hivyo tu. Watu wakula kula tu ovyo ovyo.
Lakini hii inaonekana watu walikuwa wanaingia kwa Mtume, wanaenda kukula bila ruhusa.
Lakini hii si ni Wakristo Wamezoea kula kwa Yesu.
Bila ruhusa. Na ndio unaona wanaambiwa mkiingia msingojee kiive.
Ngoja kidogo wewe.
Sasa si hii ni uchoyo? Hii ni uchoyo ndugu yangu.
Haya. Okay, msiongoje muive.
Hii usingojee kiive.
Ulikuwa unatakaje?
Eh?
Ulikuwa unatakaje?
Yaani ni kama hii, yaani ni kama alikuwa tu anafukuza watu yani.
Nasema hivi, wewe ndio hujaelewa. Nasema hivi, inasema hivi, mkiingia kwa mtume mbishe.
Si ni inasema, enyi mlioamini, msiingie nyumba za nabii ila mpewe ruhusa kwenda kula, sio kungojea kiive.
Subiri kidogo. Subiri kidogo Boni. Boni. Mpaka mpewe ruhusa.
Lakini mtakapoitwa basi ingieni, mkisha kula tawanyikeni.
Sasa basi shida iko wapi?
Yaani
Hapo kuna shida gani? Ngoja kidogo. Umeambiwa hivi, usiende kwa Anwari, na ukienda bisha. Ukifunguliwa kama chakula imeiva, mkule uondoke. Shida iko wapi?
mtume alishindwa tu na kuambia watu nyinyi wacheni kunini, yani mpaka ikakuwa haya.
Nasema hiyo.
Hii ni maajabu. Haki hii.
Sasa wewe una maneno sasa.
Hii maajabu.
Nasema hivi, ngoja kidogo. Ukiambiwa subiri Boni, ukiambiwa usifanye hivi, fanya hivi. Kwa hii akhlaq tuliyofundishwa ni sawa sio sawa?
Iko sawa, lakini mtume yeye mwenyewe angeambia watu, wewe kwako hata ungeambia hii tabia hii si mzuri, lakini mpaka yaani ikakuwa haya.
Oh, ngoja kidogo. Anasema iko sawa. Haya sawa. Sasa mtume hakuambia, nasema hivi, ngoja, mtume hakuambia kwa sababu aliona haya kuambia, lakini nani aliwaambia direct?
Haya ndugu yangu.
Nani aliwaambia direct?
Nani?
Lakini si kuna aya ingine aliambiwa akaona haya pia kusema.
Angalia sasa.
Si iko hapa?
Haya sawa. Mpe basi.
Mbona hiyo hakusema lakini hii akaona nini?
Mpe wewe. Mpe. Ubishi tu. Mpe next huyu ambaye alikuja na mke wake asilimu. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri.
Umesema, dada amesema pale. Niangalie mimi.
Tuachane na dada, mimi uko kwangu.
Amesema ukisilimu na yeye anafanyaje?
Ehe. Anasilimu.
Anasilimu. Anaongoja wewe ufanye nini?
Ni ngumu. Kuokoka ni maamuzi ya mtu.
Sijauliza kuokoka, kusilimu.
Ndio nasema hata kusilimu ni maamuzi ya mtu.
Kwani wewe umesilimu?
Hata siwezi.
Oh. Kwa hivyo unazuia dada.
Si kumzuia.
Kwa hivyo unatafuta partner wa motoni.
Unajua hatuja saa uliza.
Ngoja kidogo. Kumbe hutaki kwenda jehanamu peke yako.
Kitu ya kwanza, ehe.
Ngoja kidogo. So wewe hutaki kusilimu, si ndio? Ruhusu dada asilimu. Dada amependa, anasema lakini anataka kuja na mume wake msilimu.
Ndio nasema sio sister yangu, kwa sababu sister yangu ndio tumekuwa wakubwa pamoja katika Ukristo. Huyu ni mke wangu.
Kwa hivyo unaweza kumruhusu.
Ndio nasema.
Mpe ruhusa sasa hivi uone kama atasilimu. Ngoja, mpe ruhusa sasa hivi uone kama atasilimu.
Ndio nasema. Maamuzi ya mtu ni ya mtu.
Mwambie nimekupa riziki, fanya hivi, fanya hivi.
Siwezi ingili.
Mwambie mke wangu nimekupa ruhusa kuwa Muislamu. Mwambie hivyo.
Wewe unaweza ambia bibi yako aende. Unaweza kufukuza.
Huyo haendi, nasema hivi, huyo haendi, anabaki na wewe.
Sawa.
Lakini amesema huyu ni mume wangu, akinipa ruhusa nitasilimu, au nasubiri asilimu tusilimu pamoja.
Ndio.
Yeye amependa, nisikize kidogo. Yeye amependa, lakini anaheshima kwa mume wake. Anasema huyu mume wangu akinipa ruhusa nitasilimu na nimependa, lakini tukisilimu pamoja ni bora zaidi.
Sawa.
Wewe hutaki.
Unajua mna record na hii mada. So tuende mbele.
Anakataa. Huyu bwana nimemwonea 18. Anaogopa mke wake asilimu waachane.
Unajua
Haya sawa, uliza swali.
sasa nataka msomaji anisomee Quran 5:119.
Kitabu gani? Ehe. Ampe akusomee. Qur'ani 5:119. Mashallah, siku hizi wakiwa na mke wake wanasoma nyumbani Qur'ani. Allah waongoze. Semeni amin. Soma 5:119.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Mwenyezi Mungu atasema, hii ndiyo siku ambayo wa kweli utawafaa ukweli wao, wao watapata bustani zipitazo mbele yake mito, humo watakaa milele.
Ehe. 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 Naam.
Mwenyezi Mungu amewawia, yani amewapa radhi, nao wawe radhi naye.
Ehe. Eh. Ehe. Nao. Ehe.
Huku ndiko kufaulu kukubwa.
Eh. Kabisa, mpe.
Sawa, kuna ingine kama hiyo hiyo 9:119.
Ili iweje? Unatakaje? Swali yako ni gani? Wala aulize swali kuhusu Yesu, anaenda kudangania mambo ya peponi na uendi. Huyu mtu janna aendi, anauliza maswali ya janna. Angesilimu labda ingekuwa mzuri aulize, lakini bado sasa hivi hajasilimu. Janna ni ya Waislamu, nyinyi mtaionea view sasa. Soma hiyo
Suratul Tauba 119.
inasemaje?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini.
Enyi mlioamini, amanu, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli
Unaona, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Ehe, na kuweni pamoja na wakweli
wanaosadikisha Uislamu wao
wanaosadikisha Uislamu wao
kwa vitendo, si kwa maneno tu ya mdomo.
kwa vitendo, si kwa maneno tu ya mdomo. Imeisha.
Hapo mwalimu, imesema tukue wa kweli kwa kila jambo.
Kabisa.
Lakini mimi nastaajabu nikikuja hapa. Mtu anaweza, yani mwalimu anaweza soma Biblia na aguse kama Ufunuo 2 hapo kuna kanisa alisoma mwalimu hapo. Akagusa kuna mtu ako na upanga mkali hapo. Na hapo ndipo kiti cha shetani.
Ehe.
Hakuendelea mbele.
Ehe. Swali yako ni gani wewe?
Akaachia hapo.
Swali yako.
Sasa kama nyinyi wa kweli na mnaelekeza watu sawa, mbona usimsomee hiyo verse yote ili aelewe?
Haya, sawa. Ulikuwa unataka verse gani?
For example, hiyo Ufunuo
Sasa subiri. Ukisoma Timotheo 3:16, Mungu anasema hivi, kila andiko, sio kila maandiko, sio maandiko, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa
ni kweli. Ehe. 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 Kwa mafunzo.
kwa mafundisho. Sawa eh?
Ehe. Ehe.
Andiko ngapi inafaa kwa mafundisho?
Moja.
Akisoma Ufunuo 2:12, akimaliza hiyo 2:12, andiko ngapi hiyo?
Moja.
Anaweza akafundisha watu sawa? Sawa?
Anaweza akafundisha lakini haitakuwa na maana kwa sababu maana ameiacha chini.
Subiri, hiyo lakini ni yako.
Si yangu.
Mungu anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Tuweke kando, tuje kwetu sasa. Wewe si ni Mkristo?
Kabisa.
Unamwamini Yesu kabisa?
Kabisa. Kabisa.
Yesu alikuwa Mungu,
Yesu ni mwana wa Mungu.
sio nani?
Sasa tuko hapo. Umeniuliza, nimekuambia Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Hebu mbishane na Joseph. Joseph, hebu mbishane nimuonyeshe andiko huyu. Kuja upande huu, enda huko, kaa huko. Nikuonyeshe andiko. Wakristo wako confused sana. Saa hii tu ataruka tena. Rafiki yangu, unamwamini Yesu?
Mimi namwamini
Alikuwa nani?
mwana wa Mungu.
Si nani?
Sasa umeniuliza, nimekuambia alikuwa nani? Alikuwa mwana wa Mungu.
Okay.
Sasa unaniuliza sasa unanipeleka hivi kwa mtaro.
Kwa hivyo haya sawa. Kuna mtu mwingine anaitwa Joseph, amevaa miwani. Umenipata vizuri? Huyu anasema Yesu ni Mungu, na wewe umesema Yesu ni mwana wa nani?
Ako hapa. Sasa unajua uko kwangu au uko kwa Joseph?
Sio uju. Nasema hivi, nisikize.
Ai.
Wewe si ni Mkristo?
Uko kwa ni Mkristo.
Ngoja, ngoja kidogo.
Ni Mkristo.
Na Joseph ni nani?
Ni Mkristo.
Biblia ni ngapi?
Lakini uko na mimi.
Ngoja, Biblia ni ngapi?
Biblia si ni moja?
Na Yesu ni ngapi?
Kwani Yesu si mtoto wa Mungu ni mmoja? Kwani kuna mwingine?
Mmoja. Sawa. Wewe imani yako umesoma Biblia ukaamini Yesu ni mtoto wa nani?
Sasa mwalimu,
Ngoja, nasema hebu nisikilize, usibishane. Wewe Mkristo mzuri, ulisoma Biblia ukaamini Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na kuna Mkristo mwingine akasoma Biblia hiyo hiyo akaamini Yesu ni Mungu, sawa?
Ayubu. Ambaye si mimi.
Sio wewe sasa. Swali nauliza sasa, huyo Mkristo mwingine anayesema Yesu ni Mungu ni muongo, ni mkweli?
Sasa hapo siwezi ingilia. Kwa sababu hiyo ni imani yake na mimi niko na imani yangu, mimi na wewe.
Nasema hivyo, hiyo imani yako tunataka kujua huyu mwingine ambaye anaamini tofauti na wewe na anaamini kuhusu Yesu na si Muislamu, ni Mkristo na anasoma Biblia hiyo hiyo moja, anasema Yesu ni Mungu na wewe unasema ni mwana wa Mungu. Huyu anayesema Yesu ni Mungu ni mkweli, ni mwongo?
Mwalimu, mimi niko hapa.
Wewe kulingana na wewe
Wewe umeambia ule dada. Wewe umeambia ule dada amekatazwa na baba yake, si ndio? Umemsomea vazi, umemwambia anayependa baba yake, anayependa Mkristo mwenzake. Sasa uko hapa kuniuliza sababu ya Mkristo mwingine. Sasa si unaona hiyo ni
Nasema hivi, mimi si ni Muislamu, naamini Mungu ni ngapi?
wewe ni Muislamu. Ni mmoja, kwani kuna wawili?
Hakuna wangapi?
Hakuna wawili.
Wawili. Wewe unaamini kuna Mungu ako na mwana wake anaitwa nani?
Yesu.
Na huyo anaamini hapana, Yesu ndio nani?
Sasa hapa kitu tungekuwa tuna discuss, ungenipea verse Mungu hana mwana kwa Bible. Sasa hiyo sasa ndio unafaa kuniambia.
Oh.
Lakini kuniambia ati huyu anasema Yesu ni Mungu nini?
Haya, subiri. Haya.
Hapa tunazunguzana tu bure.
Huyo Mungu ambaye ni mtu peke yake hana mwana, sisi tunavyoamini hata kwa Biblia.
Kwa Korani hana mwana. Hata ukisoma John 3:16 yenyewe.
Nikupe ngoja, nikupe mahali nasema hana mwana. Nikupe mahali nasema hana mwana.
Ni kweli, sawa.
Nikupe.
Na mimi nikupe yenye naonyesha ako nayo.
Sawa. Kumbe hiyo Biblia kuna mahali nasema Mungu hana nini?
Mwalimu kwanza.
Nasema hivi.
Hata juzi nilikuuliza swali na ukaepa. Masai kaisa ukaniambia niende.
Mpe huyo akusomee kwanza. 4:7 Mhubiri.
Mhubiri 4:7.
Enda 8 tayari. Mungu ni mtu wa vita.
Mhubiri
4:8.
4:8
Mungu ni mtu wa vita. Kuna mtu ambaye ni Mungu hana nini? Soma hiyo.
inasema mwalimu, Mhubiri 4:8 inasema mwalimu, kuna mtu aliye peke yake, kuna mtu aliye peke yake, wala hana wa pili wake.
Inasemaje? Mungu yuko peke yake. Endelea. Wala huyo Mungu hana wa pili wake, hana wa second. Endelea.
Naam, hana mwana wala ndugu, hana mwana wala ndugu.
Naam. Ati nini? Wala nini? Mungu hana mwana wala ndugu.
Hata hivyo amali yake haina mwisho.
Hata hivyo ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, subiri kidogo.
Mwalimu, wacha nisome uelewe. Utastaajabu.
Huyu mtu ambaye ni peke yake, ni wewe?
Ni mimi.
Inasema hana mke, nasema hivi, hana mke, hana mwana.
Ehe. Ehe.
Wewe unakubali unakataa?
Hapa haijasema Mungu, imesema mtu.
Haya sawa, weka kando, sawa.
Wanajeshi wako Samaria.
Haya ngoja kidogo. Kataa tu Biblia yako ukatae.
Sitaikataa hapo, si Mungu.
Sawa, sawa.
Nataka iseme Mungu ana mwana.
Haya sawa, nisikize. Ngoja basi.
Mungu ana mwana.
Sawa, subiri. Ili uwe na mwana, si unakuwa na mke mnapata mwana.
Mungu anaweza saa kwa neno, lakini si ati lazima asae kwa mke.
Ngoja kidogo, ngoja nasema hivi. Anaweza zaa kwa nini?
Kwa neno.
Huyu mwana aliyezaliwa kwa neno anaitwa nani?
Anaitwa Yesu.
Mama yake anaitwa nani?
Mama yake ni Mariamu.
Mariamu ya kazi gani na Mungu anazaa bila neno, bila mke?
Sasa uko sawa.
Subiri wewe, subiri.
Uko sawa, twende.
Nasema hivi, nisikize, narudia.
Uko sawa.
Ikiwa Mungu anazaa bila mke, anazaa kupitia neno, akamzaa Yesu, Mariamu ni ya kazi gani?
Sasa mimi nataka unipe mume mwenye alipea Mariamu mimba.
Saa 12. Jibu swali. Mwenye alipea Mariamu mimba.
Mwanaume mwenye walishiriki na yeye akampea mimba.
Oh, Mariamu alizaa mtoto.
Mwanaume ni nani?
Niseme hivi, alizaa mtoto kwa uwezo wa Mungu bila kuingiliwa.
Kwa uwezo wa Mungu.
Nisikize.
Malaika alileta nini?
Subiri basi, nisikize nimalize. Alimzaa mtoto kwa uwezo wa Mungu bila ya kuingiliwa.
Kwa uwezo.
Kabla yake kulikuwa na Adam, kwa uwezo wa Mungu akaumbwa, hana mke.
Aliumbwa. Yesu aliumbwa.
Nisikize nimalize kwanza. Si unisikize nimalize. Huyu ni Adam, aliumbwa, hana baba wala mama.
Ni kweli.
Akaja Hawa, hana mama lakini ametoka kwa Adam. Umenipata vizuri eh?
Kabisa.
Kisha tukaja sisi tuko na baba na mama. Akaja Yesu hana baba lakini ako na mama.
Kabisa.
Mungu ana uwezo wa kumpa Mariamu mtoto bila mume, ana uwezo. Sasa fanya hivi, nisikize.
Sawa. Sawa.
Kwa kuwa wao wanasema Mungu si lazima awe na mke, anaweza pata mtoto. Nipe mtoto mmoja wa Mungu hakuzaliwa na mwanamke, leta.
Sasa mimi ndio nafaa kukuuliza. Mimi ndio nafaa kukuuliza.
Wewe.
Wewe umeniambia Adam aliumbwa, si ndio? Alafu baadaye Mungu akatoa Hawa katika ubavu wake. Vile tunaamini.
Yes.
Nyinyi mnaamini malaika aliletea Mariamu neno na Yesu ni tamko.
Naam.
Sasa mimi nimekuambia Mungu anaweza saa kwa neno. Sasa Yesu si ni tamko?
Naam.
Si ni neno?
Yesu, nasema hivi, kila mtu ni neno la Mungu. Kila mtu ni neno la Mungu.
Lakini mimi babangu alihusika. Yesu ni nani alihusika? Ni neno.
Yesu, nasema hivi, wewe baba yako na mama yako wamehusika, wamefanya kitendo, si lazima uzaliwe.
Utazaa mwana.
Neno la Mungu likajalia ukapatikana. Wangapi wako na mke na watoto hawapati? Ni wengi, ni wachache?
Wako na mke?
Wewe si uko na mke wako hapa?
Niko na mke.
Mko na mtoto?
Ndio tunaendelea. Bado hatu.
Na game mnachapa. Ngoja.
Mimi ni binadamu wa kawaida. Mimi si kama Yesu.
Nasema hivi, unaweza kuwa na mke na usipate nini?
Mtoto.
Kwa sababu mtoto anapatikana kwa uwezo ya nani?
Lakini sasa hapo kuna neno malaika analetea bibi yangu, tutazaa mwana.
Nasema hivi, malaika alileta ujumbe wa Yesu kuzaliwa na Mariamu bila ya mume. Hiyo ni uwezo ya kuonyesha uwezo wa Mungu. Angalia uwezo wa pili wa Mungu. Wacha ya Yesu ni ndogo. Yesu ni ndogo. Kuna uwezo mkubwa kuliko huo Mungu anayo. Kitabu cha Mathayo 3:7. 3:7 Mathayo, nimfundishe uwezo wa Mungu. Mpatieni huyo Mkristo kiti.
Inasema mwalimu 3:7.
Saddex gaala banaanka taagan kursi siiya. Saddex gaalo. Mpatie rafiki yangu anaitwa nani? Nimemsahau muda mrefu sana. Mpatieni kiti. Wewe atasilimu siku karibu. Tumuite Osama bin Laden. Namuona tu na 18. Atasilimu inshallah. Ama tumuite Muammar Gaddafi. Ndio majina wanayapenda hawa. Msomee 3:7 Mathayo.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo,
Hapana, 3:7, 3:9.
wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba,
Wala rafiki yangu, sikiliza hii andiko, nataka nikuonyeshe uwezo wa Mungu. Mariamu amezaa mtoto bila ya mume. Sasa nataka kukuonyesha hii ya Mariamu ni ndogo kwa Mungu, kuna uwezo mwingine zaidi anaweza fanya. Endelea sasa.
wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Ehe. Endelea. Ehe, nipe jiwe. Nataka haisosi. Ehe.
Kwa
Sikiliza sasa, kwa maana angalia huku.
maana nawaambia ya kwamba Mungu
Nawaambia mimi Yesu ya kwamba Mungu
aweza katika
aweza katika mawe
mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto.
mpe. Mungu katika uwezo wake aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu nini?
Watoto.
Ibrahimu akitaka kupata mtoto hahitaji nini? Mke. Mungu anaweza kumpa watoto kupitia nini?
Mawe.
Mawe.
Sasa
Ikiwa mawe, sikiza sasa, ikiwa Mungu ana uwezo kuamrisha mawe izaye mtoto Ibrahimu aende nayo, Mungu amrishe mawe izaye mtoto Ibrahimu aende nayo, atashindwa kuamrisha Mariamu azaye mtoto amchukue?
Mwalimu, hapo uko sawa, anaweza.
Jibu. Kumbe subiri,
Hata Yesu aliambia wale wetu walikuwa wanampeleka Yerusalemu, hata msiponipigia shangwe na nderemo, nitaweza pepa haya mawe yatanipigia.
nisikize, uje uelewe mfano. Nasema hivi, ikiwa Mungu ana uwezo wa kumpa Ibrahimu watoto kutoka kwa mawe, sio mke. Ukiambiwa leo taarifa ya Citizen, tunatangaza hospitali ya Pumwani amepatikana mwanamke mdogo bikra ana mimba amezaa mtoto. Hiyo ni tangazo ya kwanza. Tangazo ya pili, tunatangaza hospitali ya Sli tumepata jiwe imejifungua mtoto wa kiume. Umenipata vizuri? Katika hizo taarifa mbili, gani ya kushtua?
Sawa. Hiyo ya jiwe.
Ikiwa Mungu ana uwezo akatoa watoto kwa jiwe, atashindwa kutoa mtoto kwa Mariamu?
Hapa tunaenda, tumesema Yesu ni tamko, ni neno la Mungu.
Mpe huyo. Ubishi tu. Ubishi. Nani ana swali ya mwisho kisha nimjibu? Mpe huyo wa kofia. Abu Jahal, tulia, tunarudi kwako. Tulia. Mimi nina allergy na kuongea na Abu Jahal. Rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Vincent, uliza swali kisha niongee na Waislamu.
Okay, nataka nisomewe aya kwa Qurani na usisome mabano tafadhali, nakuomba.
Ehe. Aya tu bila mabano.
Aya bila mabano, niulize swali.
Aya gani?
Qurani 15:9.
Mpe akusomee bila mabano. Na bila mabano mimi nakusomea. Inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Mpe. Hiyo haina mabano.
Haina mabano, tafsiri, maana mimi sijasikia hiyo maneno.
Tafsiri. Oh, tafsiri sasa kusomea na mabano sasa.
Atoe hiyo mabano, mimi atoe tafsiri.
Aya, msomee.
Sawa sawa, naisome na mabano.
Soma tu. Aya, msome. Aya, hiyo haina mabano, msome. Ni muone 18.
Hakika sisi ndio tulioteremsha ukumbusho huu, na hakika sisi ndio tutauilinda.
Ehe. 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 Aya, mpe. Swali yako bila mabano hiyo.
Sasa swali yangu iko hapa. Ingawa huu baruani kuna kitu hapo ameweka, lakini Mungu anasema katika Qurani, hakika sisi tuliteremsha ukumbusho, dhikr kwa Kiarabu ni dhikr, dhikr, na hakika sisi tutailinda.
Ehe. Inna nahnu nazalna dhikr. Yes.
Sasa niko na swali.
Tutailinda kweli. Ehe.
Katika Torati, Zaburi zote zilikukumbushwa ama si ukumbusho?
Yes. Okay. Unauliza Taurati kama ni dhikr.
Kurati, Zaburi na Injili zote ni ukumbusho ama hizo ziko ukumbusho?
Taurati. Ehe. Sasa nisikize na kujibu. Subiri. Na kujibu in short sasa nisikize.
Qurani ndio. Haya.
Kwanza tunayo evidence kwamba Qur'ani ni dhikri, ni ukumbusho. Ina majina mengi Qur'ani, ina majina takriban 8. Umenipata vizuri eh? Inaitwa Qur'ani inaitwa Fusilat, Qur'ani inaitwa Dhikr, Qur'ani inaitwa Furqan, Qur'ani ziko nyingi, majina mingi eh? Wanazalna alayka alkitaba Tibyan, inaitwa Tibyan pia. Umenipata vizuri eh?
Nakusikia.
Inaitwa dhikri. Ushahidi upo wa kuonyesha Qur'ani ni ukumbusho ndani ya Qur'ani. Lakini ushahidi wa kuwa Taurati ni kitabu cha ukumbusho hatuna, sisi hatuna, labda nyinyi mnayo. Ikiwa Taurati ni ukumbusho, inaweza kuwa ni ukumbusho kwa sababu inakumbusha wana wa Israeli maneno yale ambayo Mungu alitaka kuwafundisha eh. Sasa shida yako ni nini?
Shida yangu iko hapa.
Ehe.
Sasa niko hapa. Kwa maana mimi nikisoma hiyo aya, nasema inaweza kuwa pia Allah alilinda Torati, akalinda Zaburi na akalinda Injili.
Taurati. Ehe. Ehe.
Ndio maana nasema hiyo ili iwe ukumbusho kwao, anailinda.
Ehe. Kwa hivyo unaamini kwamba Mungu alilinda Taurati, alilinda Zaburi, ehe, alilinda Zaburi na Injili.
Alilinda Torati, alisoma hiyo andiko, alilinda Torati, akazilinda Zaburi na Injili.
Sasa nisaidie hivi.
Vitabu zingine pia.
Mimi nimetafuta hiyo Taurati na nimetafuta hiyo Injili na Mungu alilinda. Inawezekana amelinda katika Lauhul Mahfudh kwa sababu ndo asili ya vitabu. Sina shida, naamini kabisa Mungu amezilinda katika ubao uliotukuka, ambao ubao huo unaitwa Lauhul Mahfudh. Hatuna shida. Lakini hapa duniani kwa ameilinda, hiyo habari sina. Katika Biblia kutoka na kitu inaitwa kumbukumbu la Taurati. Taurati sijaona.
Nilipokuja kutafuta Injili niliona Injili according to Matthew, according to Luke, according to Mark, according to John.
Disciples. Yeah.
Mpaka leo nasubiri Injili according to Jesus, sijaona. Sasa hebu nipe hiyo Injili according to Jesus, ndo tuache according to Mark.
Wacha nikusaidie.
Nisaidie.
Nataka nikusaidie kitu kimoja. Yesu Kristo ni kama tu Muhammad alikuwa na wanafunzi wake, masuhaba, mnawapatia heshima sana.
Kabisa.
Sasa pia sisi Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake wenye hawa kidogo kwanza tafadhali.
Naweza kukuuliza kitu?
Unajua umeongea, sasa nisikize.
Wenye hawa, endelea. Endelea.
Sasa kwa hao wanafunzi hawa, hata pia Musa hakufanya kazi peke yake. Alikuwa na watu wanamsaidia. Ndio maana anawakumbusha mkiingia kwa ile shamba Vincent.
Nimekuelewa. Umesema unaitwa nani? Nimekuelewa.
Yeah.
Wanafunzi kwa hivyo ndo waliandika Injili.
Wanafunzi venye walipata kutoka kwa master wao. Hivyo ndo hata Qurani ikuandikwa na Muhammad, iliandikwa na wanafunzi.
Sawa, sawa. Haya, sawa. Sawa, subiri kidogo. Tuko na Injili kama alivyoandika Luka.
Head mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Mwanafunzi wa nani? Nipe andiko ngapi?
Moja.
Luka ni mwanafunzi wa Yesu na kuwa Mkristo saa hii leta.
Andiko moja nasema hivyo.
Moja tu. Hatubishani. Nipe only one verse.
Nataka kukuelewa. Nataka kukuelewa.
Subiri. Luka ameandika Injili ya Bwana Yesu. Na umetuambia Luka ni nani?
Yes.
Mwanafunzi.
Si nimwambia iko hivyo, alikuwa na 12.
Subiri. Wapi andiko inasema Luka ni mwanafunzi wa Yesu? Leta. Unajua uongo ina mguu ngapi?
Mguu mbili.
Waislamu, uongo ina mguu ngapi?
Mguu mbili.
Subiri. Wapi andiko Luka ili andike Injili kuwa ni mwanafunzi wa Yesu?
Sawa sawa.
Wapi inasema katika Biblia Luka ni mwanafunzi wa Yesu? Ndiposa hiyo Injili ameandika tuseme ni ya Yesu.
Iko ni ya Yesu. Saa kidogo kwanza.
Leta.
Na mimi nataka nikusaidie.
Iko hiyo andiko? Usinisaidie, toa andiko.
Na niandiko natoa na nataka nikusaidie.
Toa kwanza ndio utanisaidia baadaye.
Sasa unajua nilikuwa nimekuambia.
Toa kwanza. Waislamu toa sitoe? Toa kwanza.
Alikuwa na Yesu, wanafunzi Yesu alikuwa na 12.
Sasa sijauliza hiyo.
Tulia kidogo kwanza.
Nasema hivi, umesema unaitwa nani?
Naitwa Vincent Anwar.
Vincent umeniambia, subiri, Vincent umeniambia hivi, Injili imeandikwa na wanafunzi wa nani?
Wewe unaitwa Anwar. Wa Yesu Kristo.
Na moja katika Injili imeandikwa na Luka, sawa?
Sawa sawa.
Umeniambia Luka ni mwanafunzi wa nani?
Luka alikuwa miongoni mwa wale ambayo walifunzwa na wanafunzi wa Yesu Kristo.
Wanafunzi wa Yesu.
Sasa tulia.
Yesu
Sasa tulia kwanza, tulia, tulia.
kumbe ni tabi'i tabi'in.
Sijamaliza, sijamaliza.
Mpe huko. Peana huko.
Siwacha Anwar, nifanye unataka nifanye haki.
Peana kwanza. Peana kwanza. Mpe peana kwanza. Kumbe sio sahaba, ni tabi'i tabi'in. Mfano Qur'ani iandikwa na tabi'i tabi'in, inawezekana? Hadithi ni sawa. Qur'ani maneno ya Allah haiko wakati wa Muhammad, haiko wakati wa masahaba, haiko wakati wa tabi'i tabi'in ndio wanakuja na Qur'ani. Hiyo ni Qur'ani ya Allah. Sasa anasema Injili ni maneno ya Yesu. Wakati wa Yesu hakuna, wanafunzi wa Yesu hawana, na wale waliona wanafunzi wa Yesu hawana, wale waliona wanafunzi wa Yesu ndio wameandika. Hiyo ni Injili ya Yesu hiyo. Imepitia milango ngapi hiyo sasa? Kisha kitu ya pili, Luka si Myahudi. Luka ni Mrumi, tena alikuwa mganga. Luka 1:1, toa hiyo soma.
Ngapi mwalimu?
Imperimanto Luka, muonyeshe hiyo mahali. Luka hapo juu. Luka ni mganga wa kienyeji. Wewe unasema ni mwanafunzi wa Yesu, mganga wa kienyeji. Soma hiyo usikize. Hakuwa Myahudi.
Kadiri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia,
Ehe. Ehe. Imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia,
akawa daktari.
akawa ni daktari.
Alikuwa mpagani, alikuwa mpagani, alikuwa mpagani, si Myahudi.
Ati nini? Ati nini? Wa wapi? Unaona sasa, mpagani, pagan anaandika kitabu inasemekana ni Injili ya Yesu, alafu yeye anabusu sasa, anaona ni haki. Pagan anaandika kitabu kisha anasema ni ya Isa. Inaingia akilini? Pagan.